Habari wapenzi wa Grandma Empire Secret, nawakaribisha sana. Sasa leo nimewaletea siri nyingine ambayo itaweza kuwasaidia wale wanaume ama wanawake ambao wanakuwa na wapenzi wawili na wanashindwa kuchagua. Yaani una Salma huku una Fatima, unashindwa kujua kwamba mpenzi yupi ni yupi. Ndio leo unanitembelea, hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe chini ya hii video, lakini pia kengele itakuja, utabonyeza. Hongera sana, umekuwa mwanafamilia. Kitu cha kwanza kabisa, inatakiwa uwe na viatu vyako ambavyo unapenda kuvivaa mara kwa mara, na viatu viwe vya kutumbukiza ndani, visiwe vya uwazi kama hivi unavyoona, viwe viatu vya kutumbukiza ndani, yani miguu yako unaingiza ndani, sio sendo. Ndio maana nimetolea mfano wa hivi, kwa sababu hivi vinafanana na vya kutumbukiza ndani, ila tu kwa nyuma huko kuna uwazi. Kwa hiyo wewe inatakiwa utafute viatu ambavyo vitakuwa vimeziba sehemu yote, na hivyo viatu uwe umevivaa mara kadhaa kwa ajili ya hilo zoezi. Uwe na punje 4 za vitunguu swaumu. Baada ya ikifika siku ya Alhamisi saa 5, amka kwa ajili ya hili zoezi. Usiku amka kwa ajili ya hili zoezi. Ukishaamka ikifika saa 6 ambayo itakuwa ni Ijumaa, anza kufanya hili zoezi ambalo nakuelekeza hapa. Utachukua hizi punje, chukua punje zako, chukua punje zako hizi, chukua punje nne, chukua punje nne za hivi vitunguu swaumu. Hakikisha unaweka ndani ya hivyo viatu huku kushoto punje mbili, lakini kulia nako utatupia punje mbili. Ukishamaliza kutupia hivyo, zungumza vile ambavyo wewe unataka kuhusiana na hao wanawake ama kuhusiana na hao wanaume ambao uko nao. Utapata majibu kamili ni nani mwenzako, na kama kati ya hao hakuna mwenza pia utapata majibu. Zungumza vile unavyotaka. Kumbuka, uliza maswali kulingana na unavyotaka. Mimi fulani fulani mzaliwa na fulani. Nataka niweze kujua fulani fulani na fulani fulani ni nani ambaye anastahili mimi kuwa katika maisha yangu ama kuwa katika safari ya ndoa. Basi ukishamaliza kunuia vizuri wakati umezishika na hizi punje, hakikisha unaponuia umezishika kwenye mkono wako wa kushoto. Ukishamaliza utazidumbukiza kwenye hivi viatu kama nilivyofanya. Ukishamaliza utaweka hivi, weka alama hivi, weka alama ya T kama hivi nilivyoweka, weka alama ya T, kisha weka chini ya uvungu wa kitanda chako. Acha hivyo kwa muda wa siku 7. Utapata lazima njozi ambayo itakupa taswira halisi kabisa ni nani anafana. Kama wote hawafai pia itakupa kabisa taswira halisi kwamba wote hawafai. Lazima utapata njozi. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa kusahau, kila njozi ambayo unaota hakikisha unaiandika. Kila njozi ambayo unaota kwa wakati hakikisha unaandika. Ukitulia baadaye ukianza kuzipitia utakuja kuanza kufunguka kupata maana halisi ya hizo ndoto. Ama inaweza ikaja kabisa direct, ama unaweza ukaota kabisa kwamba mtu fulani ndo unaona unaishi naye, kwa hiyo huyo mtu ndo atakuwa sahihi. Jamani, usijaribu hiki kitu, kinafanya kazi kama jinsi ambavyo nimesema. Hakikisha tu unakuwa na imani na ulimwengu, kwa ulimwengu unatoa majibu kulingana na wewe vile unataka. Nawapendeni sana, tuonane wakati mwingine na kwa